Mimi ni Archbishop, askofu mkuu wa makanisa yote ulimwenguni yanayojulikana kama Gombo Maranatha, na ni mwanzilishi wake.
Amina.
Kwa ni mtu mdogo sana niliyefika hapa.
Amina.
Lakini nimelelewa na kukua karibu na kiongozi mmoja wa kanisa hili la Anglikana, anaitwa Father Mokiwa. Bwana Yesu asifiwe. Licha niko huko nafanya huduma katika hilo kanisa jipya ambalo linaitwa Gombo Maranatha ulimwenguni, lakini nimetoka huko. Nataka niwaambie watu walikuwa wajui, wanaojiita walokole, akiwemo na mke wangu, kwamba wanawadharau sana makanisa kama Anglikana na nini, naona kama kanisa. Nataka niwaambie mwanzilishi wa kiroho Tanzania, wa kiroho makanisa ya kiamsho ya kweli, anatoka Lushoto, alikuwa anajulikana kama Edmund John kutoka kanisa la Anglikana. Kutoka kanisa la Anglikana. Kutoka kanisa hili la Anglikana. Ndio? Ndugu yako? Aha, unaona sasa? Unaelewa, yule ndio mwanzilishi wa uamsho wa kiroho Tanzania. Alikuwa na kitu cha tofauti sana na upako wa tofauti sana.
Amina.
Kwa hiyo mtu anapoonyesha makanisa mengine eti haya ni ya kimwili, haya sio ya kinafsi, haya ndio ya kiroho sana, amechemka kabisa.
Amina.
Mokiwa aliwahi kuwa kanisa mkuu wa makanisa yote ya Anglikana, kile kijana mtoto wake, acha mtoto wake sababu babake mimi nimekaa naye Kurasini, nilikuwa nimeishi Kurasini. Temeke kule nilikuwa naishi kule. Kwa hiyo tulikuwa tunakula, tunaishi pale kwake na watoto wa mzee Mokiwa. Mtu baadaye akapatikana mtoto wake ambaye alisoma Marekani, baadaye akaja kuwa askofu wa makanisa yote ya Anglikana, lakini bahati mbaya haikuwa na muda mrefu akapata, wakaja watu wengine, kila mtu ana kitu chake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi hapa naitwa Alista Albano, mtumishi wa Bwana Yesu Kristo, mwalimu na mwanafunzi wa Bwana Yesu Kristo, kuhani wa kifalme wa Bwana Yesu Kristo wa Nazareth. Nimebarikiwa sana na kanisa hili. Naona leo muda hautanitosha, lakini siku nyingine Mungu atakapotupa nafasi tutakuwa na muda wa kutosha zaidi. Lakini pia niseme kuna mabadiliko kila ninapokanyaga kwa msaada wa Kristo, na hapa yameshatokea.
Amina.
Huu mwaka tutaendelea kukaa kwenye jengo linaitwa Full Suit Mabati kwa jina la Yesu. Sitafuti sifa. Sawa? Ninamjua ninayemtumikia. Mimi ana kila kitu. Ana kila kitu. Na salamu za hapa kabla sijafika zilishafika kwa wazee wa mji, na wanajua kuna mtu anakuja mchokozi. Na mimi nina condition mbili, najua ananisikia huko aliko.
Amina.
Ili kuendelea kuwa pamoja na sisi bila kutusumbua, apige goti aje kwa Yesu Kristo. Kwa sababu Biblia ambayo naifahamu iliandika Yesu alikuja kuleta dini, ila alileta njia ya kweli na uzima. Kwa hiyo ya pili, tutakuja kunywa, kula maharage, kunywa uji, na hema litawekwa hapo. Mimi nishamaliza. Nimemaliza. Hallelujah. I never fear anything under the sun. Siogopi chochote chini ya jua zaidi ya kumkosea Yesu Kristo. Siku moja mtu mmoja akasema watu wanakuogopa, na nikamwambia sikiliza, hata shetani mwenyewe ananiogopa kwa sababu aliye ndani yangu sio mimi, nilishakufaga, anaishi ni Kristo. Na Yesu ndiye aliumba hiyo shetani. Shetani hakuwa anaitwa shetani, alikuwa malaika wa sifa. Kwa makosa yake ya kutaka tamaa ya kutaka kutawala ndio akaitwa shetani, ibilisi, joka, sio na majina yote unaijua. Sitaki kuchukua muda mwingi. Watangulizi wa somo walinifurahisha masomo waliotangulia, ile Isaya 60 ndivyo itakavyokuwa, lakini pia Waefeso sura ile ya 3, nimependa maneno yaliyoandikwa pale na nitagusia kidogo sehemu alafu nitakwenda kwenye somo. Andika kwenye Biblia, kwenye somo unaweza kuandika kidaftari chako. Mimi napenda uwe unaandika kama unaweza kuandika. Wale unaweza kuandika kama una simu yako na sehemu ya kuweza kuweka kama store kama note ukaandika, itakusaidia. Kichwa cha somo ambacho napenda nikitumie pia ambacho Bwana Yesu anaweza kukusaidia na Roho wake Mtakatifu, unaweza ukaandika uso wa Bwana pamoja nawe mwaka 2026. Uso wa Bwana. Ile Bwana andika herufi kubwa. Ukiweza pale weka Bwana Yesu. Maana kwa mabwana wengi, hata mimi naitwa Bwana, lakini mimi sio Bwana Yesu. Sinaandikwa sema Mister.
Kiingereza au master. Lakini Yesu haitwi master. Yesu anaitwa the Lord, mfalme, Bwana, Messiah, Mesia, Masia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaandika uso wa Bwana utakwenda pamoja nawe. Weka pale kwenye mabano, weka Bwana Yesu mwaka huu 2026. Amen. Usituone tumefika hapa. Tulilala wengine kanisani, familia yangu ililala kanisani. Tumeamka kwenye ibada ya saa 12, tumemaliza. Tunatokea huko anakotoka kiongozi wetu hapa. Mimi hapa ni mdogo. Hayo majina vyovyote vimeishia mlangoni kule. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Amenituma pale. Baba yule kwangu. Hata na ndevu zangu yule bado mimi ni baba. Nikija kwake mimi nakushuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndevu hata mbuzi anazo. Bwana Yesu asifiwe bebe, si ndio? Lakini mimi wa kawaida tu. Whatever the case. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona lile neno pale wa Efeso 3, kuna mstari ambao nimeupigia mstari kwenye akili yangu, ule mstari wa 10. Ili sasa kwa njia ya kanisa, kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme. Sikiliza neno falme, maanake kuna falme zaidi ya moja, kuna ufalme zaidi ya moja, kingdoms. Falme, falme, falme za nini vikawe? Sasa vitakaa vizuri kwa jina la Yesu. Sio vikao vya kishetani, vya madogoli hatutaki, havitakiwi kwa jina la Yesu, wala majini wala vinyamkera havitakiwi kwa jina la Yesu. Amen. Falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, the spiritual kingdoms, falme wa kiroho. Kuna falme za kiroho zilizojificha. Inaonekana hapa kwa sehemu kubwa watumishi wamejitahidi sana, ndio maana kuko hivi. Hongera kwa kwaya nzuri iliyokuwa inasifu na kuabudu. Wote ni wanakwaya. Na mbinguni taaluma ambayo haitakuwa ime expire ni hii, ambayo itakuwa inakuwa ina value bado ina thamani ni uimbaji. Na kwa bahati mbaya mimi ndio sijui kuimba katika wote duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimepata mke anajua kuimba na watoto wanajua kuimba, japo niliwahi kuwa mwanamuziki duniani, lakini nasema sio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa kwamba kuna falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, tutakuwa tuufahamu. Nimesema somo la kwetu la leo tutakwenda nalo linazungumzia kwamba uso wa Bwana Yesu Kristo tuseme uende pamoja nawe mwaka huu 2020 na andika kama unaweza kuandika kwenye notebook yako. Lakini pia nikapenda ile Isaya 60 kwamba ondoka uangaze, kitu kama hicho, nuru yako imekujia. Nuru ni Kristo mwenyewe, si ndio? Au mimi sijui. Kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Amen. Maanake giza lolote halitasogea mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mke wangu ni daktari wa macho, nimeangalia hapa tangu msomaji wa kwanza mpaka wa mwisho. Tutaweka ratiba vizuri na kiongozi pale, tuweke workshop maalum hapa angalau siku 2 au 3 au wiki kuwahudumia wote ambao wana matatizo ya macho kwa gharama za nafuu na miwani na majirani zetu. Ndio maana nimesema sisi Mungu ametupa vyote. Kwa hiyo tunamiliki kliniki yetu ya macho iko pale Mbezi, kwa Mbezi pale karibu na stendi ya Magufuli. Yeye ni dokta wa macho. Ukiona mimi nivaa miwani sio kwamba nauma macho, amenifundisha kutunza macho, siumi macho. Ninaona vizuri na niko vizuri, ila alielekeza sisi ya kuyatunza. Sasa lakini hapa nimeona msomaji wa kwanza ana shida ya macho. Kwa sababu ukikaa na mganga wa kienyeji utajua hata kupiga nyanga. Kwa hiyo kukaa na mke wangu nimeanza na mimi kuwa daktari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimelizungumza hadharani. Kwa hiyo baadaye mtumishi atapanga na uongozi wa mtaa, serikali ya mtaa ikiwezekana, na bahati nzuri wanatufahamu, tumewahi kufanya pia hapo mbele kuna mtaa Pangani kwetu pale tumewahi kufanya kwenye serikali ya mtaa pale, tumewahi kufanya pia nafikiri kwenye kanisa moja liko pale. Kwa hiyo tunafanya hizo huduma za kuwafikia wale ambao hawawezi kufika kule Mbezi. Kwa hiyo tunaweza kuja kama mobile tukapiga kambi hapa wiki moja au siku mbili tatu, inategemea na uhitaji wa watu. Waiteni watu wote, dini yote, dhehebu yote, kwa sababu mbinguni niliwahi kwenda hakuna dini, ila kuna jiwe kula pembeni anaitwa Yesu Kristo pekee. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Kristo alisisitiza wote wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Sawa? Haya, tunarudi kwenye somo letu ambalo Yesu ametupa. Fungua kitabu cha Yoshua, kile ambacho Yesu ametupa kwa mwaka huu. Yoshua sura ya 24, kwa wale wenye Biblia kubwa.
Kale kabastola kabiblia kadogo huwezi kupata hilo neno. Kitabu cha Yoshua, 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 Yoshua. Hallelujah. Tunawapenda hata wale ambao hawatupendi. Tunawapenda hivyo walivyo. Tunawakubali kama walivyo. Ukiwapenda tu wanaokupenda na wale wasiokupenda hauna tofauti na mataifa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua sura ya 24 aya 14 hadi 24. Yoshua sura ya 24 mstari wa 14 hadi 24. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Mwezi wa 11, 12 na wengine bado hawajarudi mpaka sasa, wako kwenye vijiji vya asili, mikoa yao walikotoka na mataifa yao walikotoka. Wameenda kwa njia ya imani zao wanazoziamini, kwamba wakienda kule wanaenda kujiuliza au kumshukuru Mungu kwa mwaka mzima walichofanya. Na katika kwenda huko huwa wanatoa wengine sadaka, wanakula na kunywa na familia zao ama na majirani zao, kiukoo, kikabila, kijamaa au kitaifa au kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine pasi na kujua wanamwacha Yesu kule, alafu wanakuja na miungu mingine. Alafu unakuja kanisani unasema wewe umeokoka una Yesu, kumbe Yesu ulimwacha kijijini ulipokwenda kufanya mambo fulani ili ndugu zako wasikuone umekataa kwenu. Sio vibaya kwenda kwenu, lakini sio vizuri sana kufanya kila kitu baada ya kumkubali Yesu. Mimi nimefungisha ndoa kadhaa ambazo nimefungisha. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia nilifungisha, ndoa yangu ilifungwa pale katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri KKKT Azania Front. Kile cheti cha ndoa kimeandikwa nakumbuka baadhi ya vitu vichache. Ndoa hii itakuwa ya dini gani? Ukristo, unaandika Uislamu, Uhindu, mila, yani wake wengi, kuna sehemu unatakiwa pale utiki. Sasa kwa sisi wa imani zote unazozifahamu, utakuta watu wanatiki ni ya imani fulani. Lakini kinachoshangaza ni kwamba tangu uposo, tangu unapoenda, mimi mwanaume unapoenda kuposa, utakuta taratibu zote zimebeba miungu. Mimi kwetu ni kaskazini, asili yetu hiyo Kilimanjaro. Sawa, nikaenda kuoa kusini. Ukisoma hata kwenye sayansi, kaskazini na kusini mpaka zikutane ni muujiza wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Wangoni na Wanyasa. Sasa kule kwao kuna vitu wakifanya kwetu sisi ni matusi, na sisi kwetu tukifanya vya kwetu kule kwao pia ni matusi. Hiyo kidogo ni shida. Lakini pia kuna mifumo yao, kuna mila zao, kuna desturi zao tofauti kabisa na za kaskazini. Sasa unataka kuoa, inabidi ukubali, ukipenda boga na ua lake. Hey, kwa unakuta kuna masharti sharti fulani unafanya. Alafu kanisani tunaandika ndoa ni ya Kristo, lakini tangu uposo, mahari zote hazijamtaja Yesu. Ni za mila. Ndio maana unapoingia kwenye ndoa wakati wa kwanza, msipokaa vizuri na Kristo, ndoa inaweza ikaparaganyika. Kuna mivutano mingi sana, kuna mashindano mengi sana. Wakati mwingine inaweza kuchukua miaka msipate hata mtoto. Kwa sababu gani? Una bwana mwingine, yani Mungu mwingine. Yeye anataka kule ulishatoa kila kitu chako, ukapeleka kila kitu, sadaka zako ziko kule, fedha zako ziko kule, alafu huku kanisani wanavutana. Sasa yupo umekaa naye vizuri, ndiye atakaye kutetea. Ukikaa vibaya utaangamia. Kuna watu imechukua miaka kadhaa, hakuna utoto, hakuna ndoa, wakipata watoto na ndoa inakufa. Familia zinaingilia na kuvurugana vitu. Unajua ukitaka ufanye hivi, sisemi sana, kuna wengine anakuambia wapata mtumishi aliokoka, sasa sikiliza, unaweza usiolewe, sisi kwetu hawaolewagi. Kwa hiyo tafuta vyovyote akupachike tu mimba. Na huyo ameokoka. Sisemi kwamba mimi na mke wangu ilitokea hivyo. We, cha ajabu ni kwamba yeye amekuja kunijua mimi Baada ya kutoka, tunaita nini? Fungate. Tumeingia kwenye fungate na honeymoon baada ya kutoka madhabahuni. Pamoja na kwamba niko town, Bon Town. Nilisema mke wangu atanijua baada ya kufunga ndoa. Nitamjua na yeye baada ya kufunga ndoa.
Amina.
Sasa hii kwa kizazi hiki cha Gen Z, very dangerous. Haiwezekani nitachokujuaje kwenye kiroba hii. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutesti zali kwanza. Sasa kuna wengine wametesti miaka 10 alafu mtoto hamna. Au watoto walizaliwa tu bado tuna test, tuna test, tuna test. Bwana Yesu asifiwe. Mabinti wako inua mikono juu. Waambie usiwe maabara ya kutestiwa, waende kwenye maabara wakatesti huko. Kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Uje hapa tu unaanza upya kila kitu. Anakutesti wewe nini? Kwa sababu mpaka wanazeeka huko na test, tuna test, tuna test. Unakubali kutestiwa? Hapo nataka nione mtoto. Alafu bahati mbaya hakuna mtoto. Basi nzuri Mungu kazi hakuna mtoto. Lakini kuna wengine mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, bado na test. Una test nini? Huo mwili wako sio wa kutestiwa jamani. Yeye amekuwa tester. Bwana Yesu asifiwe. Nenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Usiruhusu kuwa mwili wako wa majaribio. Mtoto wa kiume, kijana wa kiume na kijana wa kike kwenye maisha yako, usiruhusu. Kama ilitokea hivyo, kabla hujatoka leo utubu na kutengeneza. Fanya nini? Utubu na kutengeneza. Tunarudi kwenye somo letu. Joshua ngapi? 24. Tuko mstari wa ngapi kama unanifuatilia? Ninaenda hivi kwa sababu na kuzungumzia kuhusu miungu ili mwaka huu uchomoke. Nilikuwa namwambia hapa katibu, bwana mbona hakuna mahali pa magari yetu mpaka tunaambiwa tunapaki kwenye mashamba ya watu, tena tunaambiwa tutoe. Kwa sababu ukija na upako wa magari na magari yanafuata nyuma yenu kwa jina la Yesu. Maana kuna wengine wanakemea na kemea pepo shindwa kwa jina la Yesu, shindwa. Magari unakemea. Una mapepo na wewe mengine ndani. Magari yetu yako mbinguni, muulize nani Elia, gari alilopanda unaweza hakuna dunia imewahi kutengeneza. Sasa farasi wa moto na gari ya moto umewahi kuona wapi? Basi mcheni Bwana kwa unyofu wa moyo, kwa kweli, na kuweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni vile mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale ambao Waamori wa Vikawe ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Hawa watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine, kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, na ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea, na kati ya watu wa mataifa yote tuliopita katikati yao. Bwana ndiye aliwafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yetu, na Waamori waliokaa katika nchi hii ya Vikawe. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Yoshua akawaambia watu, hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Yeye ni Mungu mwenye wivu, hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu. Kwa hiyo hakikisha unaishi maisha matakatifu, na inawezekana. Hapa dunia inawezekana. Inawezekana kuishi maisha matakatifu, inawezekana. Na watakatifu wanaoishi duniani wapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Akasema Mungu wetu ana wivu, husda, hataki kuona unatumikia Mungu. Mara mizimu ya kikoo, ya kikabila, ya kijamaa. Sasa mimi nishike wapi? Ya Kichaga, nishike ya Kinyasa? Na watoto wangu washike ipi? Hapo tunakoishi kuna makabila mbalimbali, mataifa mbalimbali. Unashika, umewakuta hao walikuwa na kasi tunakokaa kule Kidimu, tumewakuta wa Matumbi. Kwa hiyo tufuate miungu ya Kimatumbi. Haya, hatujui inavyoabudiwa. Haya, tutaamua tuanze kujifunza kuiabudu. Hatutaki. Mungu wetu ajulikane ni nani. Na imeshajulikana huko.
Amina.
Wakileta Dagoni anavunjika, anaanguka, anapiga goti kwa Yesu aliye ndani yetu.
Amina.
Hata hapa Vikawe. Tena nimekumbuka na rafiki yangu ambaye tumekuwa wote, ni mchungaji kanisa la Kiinjili la Kilutheri Goba, lakini ameniambia ana eneo huko. Kuna siku nitakuja kumwambia, oh, tumepata eneo huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya Vikawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende mstari unaofuata. Niende kwa maandiko kwanza, nafuta kwenda kwa mengine.
Kama mkimwacha Bwana na kuitumikia miungu migeni, ndipo atageuka na kuwatendea mabaya na kuangamiza baada ya kuwatendea mema. Lakini hao watu wakamwambia Yoshua, la, lakini tutamtumikia Bwana. Yoshua akamwambia watu, ninyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi zenu na ya kuwa mmemchagua Bwana ili kumtumikia yeye. Wakasema sisi tu mashahidi. Wakaweka nadhiri au kiapo au ahadi. Akasema basi sasa iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu, mkaelekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Ndipo hao watu wakamwambia Yoshua, Bwana Mungu wetu ndiye atakayemtumikia na sauti yake ndiyo tutakayoitii. Sikiliza, anasema iondoeni miungu yenu iliyo katikati yenu, miungu ya kigeni. Kuna vitu ambavyo wamefahamu, hiyo inahitaji muda sana, labda nikigusa kidogo itawashangaza. Wengine walipotuona hivi tuliovaa, wengine tunafuga ndevu tumeziachia, wengine wamevaa vile na kujifunga vilema na mitandio, wanasema zile salamu za wengine wakiona hivyo. Lakini nataka nikwambie, kuna wakati tukipata nafasi tutakuja rasmi, tuwe na muda wa kufundishana hii kitu kwa ndani zaidi. Biblia inataka wanawake wote wavae mavazi ya kujistiri, na ikiwezekana, sio nafundisha kitu hawezi kubadilika leo, msifanye haraka. Kwa sababu yule naye alikuja atuletee mambo yake ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema, mimi nasema historia yangu ya maisha, mimi nilikuwa msanii wa sanaa karibu zote unazofahamu duniani, muziki, filamu na vitu vinafanana hivyo. Nimefanya kazi na watu mbalimbali katika fani hiyo. Kwa hiyo pia nafahamu mataifa karibu yote unayofahamu duniani. Lakini Yesu alinitoa huko.
Amina.
Nimefanya kazi na mataifa hayo, nimefanya kazi na biashara na watu kama hao, nimemiliki, nimetumiwa, nimetumika, nimewaweka chini ya himaya yangu, nikawafanya pia wawe chini yangu, nikawa bosi wao. Mataifa mbalimbali, sitaki kusema ni nchi vipi na mataifa gani, lakini sitaki hiyo. Lakini labda niseme tu kuna Mwarabu anisumbui, Mchina, Japani, Jerumani, Kani, mataifa unayoyafahamu Afrika. Kwa hiyo Mungu namshukuru kwa hiyo. Alinitoa huko akaniambia vyote acha. Nimekataa kucheza filamu Hollywood Marekani, ningekuwa nalipwa dola ambazo hakuna rais duniani analipwa. Nimekataa kwa sababu Mungu aliniambia toka huko. Sitaki huko kwa sababu nataka unitumikie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu ananipenda. Na katika hiyo lazima akunyang'anye vile vyote ambavyo sio vya kwako. Sio vya kwako, alafu unaanza upya. Kwa akaanza kunipa, anaanza kunipa, anaanza kunipa. Lakini cha kwanza amenipa mke mzuri, mrembo, understand. Wewe kama mume wako hajawahi kukusifia, shauri yako. Kama anawasifia wengine huko nje, shauri yako. Lakini mama wakiona mke mzuri anajitambua, huwa anaona hata shamba, anaona kitu kizuri kuchukua. Hapo nisiende sana, somo la kina kuhusu hiyo itakuja wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tangu kuumbwa kwa dunia Mungu amemweka mwanamke kuwa msaidizi wa mwanaume na anafanya vitu vizuri. Lakini tunachokiona hapa, Mungu anasema tuiondoe miungu migeni. Nimeelezea kwamba nilikuwa mtu wa sanaa. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tunafanya tukizani ni sawa. Kusuka nywele, wanaume walikuwa wanasuka ndio wa kwanza kabla ya wanawake. Ukisoma kwenye Biblia utagundua kuna mtu anaitwa Samson alikuwa anasuka mafundo kadhaa kwenye kichwa chake. Lakini baadaye tunakuja kuonesha kwamba kwa sasa shetani akaiba ule mtindo wa kusuka, ameleta nywele za bandia ambazo ndani yake kuna mashetani ya kutosha. Wakati tunaomba, wakati mwingine unashikia mtu anapiga kelele alafu anasema si ana vitu vyetu, nakuta ni nywele za bandia. Ana vitu vyetu, kumbe ni rangi za kucha alizopaka. Ana vitu vyetu, kumbe ni shanga au mkufu aliovaa. Ana vitu vyetu ni pete au hereni. Ana vitu vyetu, kumbe ni nguo alizovaa. Ni miungu ya kigeni iko huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nilibahatika kupata ufunuo mbinguni mara kadhaa, lakini sijawahi kuona nguo za kule zilizokuwa na marembo rembo. Hakuna, zote ni plain. Kama ni nyeupe ni nyeupe, kama ni nikuta nyeupe nikakuta kuna cream, ndio mnaita maziwa, Nikaona hiyo dhahabu, nikaona hivyo na pink kama hii. Mimi nilikuwa napenda kuvaa suti, kwa hiyo nilipopelekwa huko nilivuliwa suti nikapewa vazi la zambarau na Bwana. Na niliporudi nikawa naenda kuvaa suti, mke wangu siku anatoka kwenda kuchukua suti dry clean, akaziacha kwenye basi daladala zote, wakati huo tujapata tukutumia tulikuwa na usafiri wetu. Kwa hiyo akazisahau kule. Jumapili mchungaji atapandaje? Suti nimeziacha zote. Nikamwambia Bwana alishanionyesha mara kadhaa nisivae suti madhabahuni, anataka nivae joho lake alionionyesha. Sikumwambia la aina gani, lakini nikiwa kwenye maombi ya siku 8 porini Kisarawe, narudi nakuta amenishonea ili vazi nalovaa juu. Roho wa Mungu amesema na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunaona hapo. Sasa miungu ya kigeni ni yale matambiko, Zile kafara, vitu ambavyo tunaweza kuwa tunavaa. Leo hii kuna miungu ya kigeni kupitia simu hizi, vyombo vya simu, vyombo vya habari, simu. Kuna mapicha picha ambayo unaangalia mtu anaweza kukuta anacheka kama chizi peke yake. Wewe unacheka lakini kuna kitu kinapandikizwa kule ndani. Kuna mapicha humo ambayo sio mazuri. Na kwa kizazi hiki ambacho tuko nacho leo, hasa kina mama, naomba niwaonye sana au kuwatahadharisha. Mtoto wako hata aliye namna gani, usimpe kitu kinaitwa smartphone. Usisubutu kumpa. Kuna siku utakuja kunikumbuka haya maneno. Hata kama utaweka password unazojua, ukaweka hata sura yako. Umeelewa? Wana uwezo wa kufungua kuliko wewe. Na binti yangu yule pale. Mke wangu anayo smart. Weka mapassword yote. Sasa siku akiishika atakuta wanaangalia kama wanavyotaka wao. Si mtoto wa mchungaji, lakini wanajua wanafungua. Wataangalia wanavyoviangalia wenyewe. Utakuta ametulia kimya, anajua anachokiangalia. Sasa akuta anaangalia kizuri sasa. Na bahati mbaya humo ndani ya hizo smartphone unaweza ukaangalia vitu vingine vikaja vile tofauti, iko miungu ya kigeni. Usomo umeshaanza kuona athari yake. Kwa hiyo kuwa makini. Hata TV weka pia, kuna password ya kuweka kwenye TV. Sio kila kipindi mtoto angalie. Mimi nasema kwa mfano filamu nyingi zimetafsiriwa Kiswahili. Na hata kama zimetafsiriwa Kiswahili, watoto hao wana uwezo wa kuelewa kinachoigizwa pale. Roho zilizomo nyuma ile picha zimebeba ushetani, miungu mingi imejificha huko ndani. Ndio maana leo unaweza kukuta mtoto unashangaa amekuwa jambazi, kajifunza wapi? Kwenye filamu. Ushoga kajifunza kwenye filamu, kwenye hizo picha. Usagaji kwenye hizo picha. Utumiaji wa dawa za kulevya, yote ni humo. Ukatili ambao umepitiliza, wewe usikujua. Ni hayo mapicha picha unaangalia, imebeba roho nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia ni miungu ya kigeni. Miungu ya kigeni iko ya aina nyingi, mila, desturi, tamaduni, vimezificha huko ndani. Kwa hiyo inahitaji kumwomba Mungu kwamba mwaka huu 2026 hiyo miungu ya kigeni yote iwe imeondoka, isiwepo ndani yako. Kuna mwingine alikuwa naomba na kemea mapepo sana, nilijiona niko na mwanamuziki fulani, muziki mashuhuri, na nacheza kwake show. Alafu nampenda kweli mtoto wa kike. Nikamwambia tayari unatumikishwa na yeye. Kitu ambacho kanisa haijawahi kufundisha, wanakataa kwamba hakuna mtu anaweza kuchukuliwa katika nafsi yake ikatumikishwa na sehemu nyingine. Biblia inaniambia ipo. Muulize Nebukadnezar, alikwenda porini miaka 7 akitumikishwa kula majani kama ng'ombe. Si ni Biblia hii? Sasa hapo naambia hakuna. Ukianza kuona mtoto wako tabia imebadilika, maana yake tayari ameshachukuliwa kule akapelekwa huko. Na ninyi ambao mko hapa kutokana na makabila yetu, usimrithishe mtoto jina la babu au la bibi au la shangazi au la baba au rafiki yako ama la daktari uliyempenda au la mtumishi ambaye unajua alikotoka. Unajua nyuma yake kuna nini? Haya, kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Unampa mtoto wako jina la bibi, alafu unamwambia usifanye hivi, unaweza kumkemea bibi atakushangaa. Au babu, unamkemea akusikii. Sasa sisi ni babu yako, anaona unamtania tu. Yeye tayari ni babu amekaa. Kuna watu hawaolewi miaka inaenda, kumbe sio kosa lao, ni kwamba walishafunganishwa na miungu ya kigeni. Siku moja nilikuwa namwambia mtu mmoja, tunaomba katika maombi hivi, mapepo akasemaje, wewe usitunyang'anyie mke wetu. Alafu anayeongea ni mwanamke, binti mdogo hata hajaolewa. Usitunyang'anyie mke wangu, usitunyang'anyie mke wangu, wewe kama nani? Alafu bahati nzuri baba yake na mama yake walikuwa pembeni. Kama vipi? Wewe ni nani? Mimi ni fulani. Muulize huyo baba yake, huyu alipozaliwa, alipokuwa kichanga, walifunga safari wakaja kijiji chetu, wakaniletea juu ya kaburi mimi, wakasema pokea mke wako. Sasa mnataka kuninyang'anya wa nini? Si mila hizo, miungu ya kigeni hiyo. Baadaye baba yake alikuwa na mama akamwambia vipi? Akasema ni kweli mwaka fulani tulifunga tena safari, tukaenda naye kwenye kaburi, tukamweka pale, tukamwambia babu anaitwa fulani kwamba tumekuletea mkeo. Kimila unaona ni kawaida eh? Bwana Yesu asifiwe. Nimewafundisha watoto wangu wote wa kike na wa kiume. Mtu akikuita mpenzi au akataa kwa jina la Yesu pale pale. Kuna vibabu babu vinakuja, cha kiume kibabu kinasema mtoto wa kike, mke wangu. Alafu naye anasema mume wangu, na mama yake anafurahi, mume anakuita. Unaona? Miaka 20, 25, 30 haolewi. Usiweke shauri na kile kizee. Au kile kibibi kishamchukua mtoto wako wa kiume. Hey, husband, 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 wife. Meno imeisha na buya ugoro tu mpaka sasa hapa yeye halisi hicho cha kawaida, anaruka naye usiku na nyungo. Wanaenda kula nyama huko, ndio maana meno imeisha yule bibi. Nyama za watu na mifupa ya watu. Sizungumzi bahati mbaya, ni halisi. Sasa sikia baada ya kumaliza hapa, sijui Jumapili jioni anakuja mchungaji anasikia bwana mimi nataka nibatizwe bwana, majina yale ni kumbe yana hatari. Nilipokuwa nafanya kazi kwenye redio moja inaitwa Wapo, mtangazaji kipindi tu Pata Pata, mwanzilishi kile kipindi, nafundisha kuhusu majina. Naaliza kile kipindi watu wananipigia simu wanasema naenda kuyafuta majina yote ya kulisi. Kumbe ni hatari namna hiyo.
Yanabeba roho, yana tabia kabisa. Ndio miungu ya kigeni ambayo unaambatana nayo bila kujua. Sio mbaya kuchukua, lakini unajua kilichobebwa. Sisi tunakaa mtaa wetu kule unaitwa Lumumba, mpaka leo hauendi kwa sababu Lumumba walimuua wakamsaga kwenye, wakamtupa kwenye nini, kwenye Yesu. Ndio maana kila tukifanya kiendi. Wewe unaona jina zuri tu Lumumba, haiendi, kidimu inadunda inarudi. Watu wanakuja na hela zao wanarudi, wanafeli maisha. Majina tu. Sasa hapa sasa Vikawe, Vikawe nini? Tunatakiwa tuulize huyo mwanzilishi wa Vikawe maana yake nini? Vikawe nini? Sio unakaa tu. Kwambia Vikawe utakaa chini kwa jina la Yesu. Yesu atainuliwa, Filipi 2:9-11 pekee. Shout hallelujah. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo nataka kuona mwaka huu kila kitu kinabadilika kwenye mji huu. Yeye aliyekuwa anapanga afike mahali kumiliki nyumba yake kwa jina la Yesu.
Amina.
Yeye aliyekuwa anatumwa kazi aanze kutuma wengine kazi, afungue ajira kwa jina la Yesu. Inawezekana. Inawezekana kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe ulikuwa unafanyishwa kazi ya bodaboda, sasa wewe leo miliki za kwako kwa jina la Yesu. Inawezekana. Sio dhambi. Sio dhambi. Kwa sababu nchi yetu bado ina nafasi kubwa, inahitaji kuwekeza. Na wawekezaji wa kwanza ni wewe katika jina la Yesu. Imeandikwa katika Yoshua 1:3, kila mahali utakapokanyaga dhambi yako nimekupa. Inasema namiliki Vikawe kwa jina la Yesu aliye hai. Vikawe kaa chini yangu, hautakuwa juu yangu kwa jina la Yesu. Wazee wa mji, wakuu wa mji lazima wapige goti kwa jina la Yesu. Kwa Filipi 2:9-11 waseme kwamba nimekuja hapa na jina kuu linalopita majina yote, neno ni Yesu Kristo anayeishi ndani yangu. Mimi nilikwisha kufa, sirogeki, sipigiki kwa jina la Yesu aliye hai. Na sio maskini, nakataa. Yesu alifanyika maskini ili mimi niwe tajiri. Ninawekwa kumiliki katika jina la Yesu. Sio swala la kubeba udongo na kubeba uchumvi au na maji ndio inanipa utajiri. Utajiri ni mali viko ndani ya Kristo. Amesema katika Mwanzo 1:28 akasema, kisha akawabarikia akasema, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitisha, sio kutishwa na majini wala vinyamkela. Majini 99 napiga chini kwa jina la Yesu aliye hai. Na piga kwa jina Yesu na haribu na kuteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu aliye hai. Never fear anything under the sun except my Lord Jesus Christ. I mean now, not tomorrow. In mighty living Jesus Christ, I have the power to destroy every evil altar. Na haribu kila madhabahu zote za uovu. Wako wapi watakatifu wa Mungu wanapiga makofi na kusema hii inawezekana kwa jina la Yesu? Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Vinang'oka na kuondolewa. Madhabahu ya 111 ikuachie. Madhabahu ya 333 ikuachie. Kuna mtu anataka kuandika azijue hizo, ni ngumu. Ngoja nikupe. Ila siku nikipata nafasi ya kutosha nitazifafanua kwa undani. Andika, kuna ufalme unaitwa, watu wanajua tu 666, huo ni ushamba. Kale ni kadogo sana. Andika, kuna ufalme wa 666. Huo umebeba wakuu wa dunia wengi wako hapo na wasanii. Mimi nilikuwa huko. Nimepewa uraia wa Marekani nimekataa. Nimepewa uraia India nimekataa, Uarabuni nimekataa. Nataka nifanye vitu ndani ya Tanzania, ndani ya Afrika kwa jina la Yesu aliye hai. Nimesema ngapi? Hebu nirudishe, nikumbusheni. Alafu 777, 888, 999. Narudia tena, kuna 555 nimetaja. 555, 333, 111. Naanza tena upya. Nianze kuanzia kwa namba ya kwanza labda. Watu wanafahamu sana 666, 6 6. 666, 777, 888, 999. Nimesema? 555, 333, 111. Zimetimia? Kuna mtu ameachwa? Vya hatari sana hivyo vitu. Hizo namba zinaishi, zina wakuu wake, zina ufalme wake. Na kwa taarifa yako, makundi yote ya kijamii yako huko ndani. Na katika hizo zote hakuna hata mmoja wetu hapa anaweza akakwepa kuzigusa au kuguswa. Kwa mfano ile 555 inabeba mavazi na vyakula. Unakwepa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo 333 inabeba mila na desturi na tamaduni zote ambazo tunazifahamu. Unakwepa wapi hapo? Lazima ujitoe kule kwa kumaanisha ndio utapona. Mimi nimekataa kabisa kabila la baba yangu na mama yangu, silitambui. Mimi ni wa Bwana Yesu Kristo. Sema nida nakwambia andika kabila lako.
Au andika ukoo wako. Watoto wangu wote nimebadilisha majina yao, hayana hayo majina hiyo ya mwisho huko. Haiko kisheria kabisa. Kwa sababu hayo majina yamebeba roho. Hiyo 666 mnajua wengi imebeba mambo mengi tu. Na hapa nikiangalia karibu watu wengi wanavyo hivyo kwenye miili yao bila kujua. Mpaka watoto kwenye mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Ninahitaji kupata muda wa kuvifafanua kwa undani. Mungu akinipa nafasi nitakuja tena, alafu ninataka niwape darasa ili ulifahamu, ili kusaidie yani kuepuka huko, utoke huko. Na kutoka sio rahisi kama uliingia kwa bahati mbaya au kwa kutokujua. Kuna siku tulikuwa namwambia mtu pepo toka, akasema siwezi kutoka kwa sababu huyu ni wa kwetu, tunaye zaidi ya miaka 1000. Hakuna mtu anaishi hapa na miaka 1000 tunaye hapa. Lakini yeye alikuwa anamwambia na miaka 45 kutoka Mbeya. Akasema huyu tulipewa miaka 1000 iliyopita na wazazi walitoa sadaka ya ng'ombe mweupe mwenye thamani ya shilingi milioni 3. Yule kijana akasema natoa 50,000 kujitoa huko, mapepo yakacheka. Milioni 3 haifanani na 50,000 bwana. Yaani anaongea ndani yake mwenyewe. Kinyakyusa Kiswahili anajua mwenyewe huko ndani. Akatoa tena 300,000 na nusu, akasema acha utani, milioni 5, milioni 3 na uwezo unao ili tukuachie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa silazimishi kwamba ndio utoe hivyo, kwa sababu nataka nikusaidie. Unaweza kuwa walitoa hivyo, lakini iko damu ya Yesu Kristo ambayo inalipa gharama za ng'ombe wote na mbuzi wote na kuku wote na njiwa wote na kila takataka ulizotoa kwa jina la Yesu. Ukijiaminisha katika hiyo, inalipa zote. Hiyo pekee inaweza kukutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Bwana Yesu hao wanani walikuwa ndani ya Joshua wakisema wanatoka. Andika hii Kutoka 33 kuanzia, nataka tutoke sasa. Kutoka 33 aya ya 12 hadi ya 14. Kutoka sura ya 33 mstari wa 12 hadi wa 14. Alafu utanielewa. Alafu baada hapo tunaingia mahali fulani hivi. Yaani na nashukuru Mungu ameniambia twende tunavyoweza. Kwa hiyo tutakwenda kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunavyokwenda. Na niwaambie kabisa kuna watu walikuwa walali nyumbani kwao vizuri usingizi. Wakiamka wamechoka. Wanaamka wafanya hivi. Kila akifanya akili, umeuza vitumbua vimedoda. Umeuza sambusa zimedoda. Umeuza kanga ya miogo imedoda. Unajua kwa nini? Kuna mahali adui alikuwa anachezea. Kutoka 33:12. Neno la Mungu linasemaje? Musa akamwambia, Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nayo ukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako. Mwambie jirani yako, Yesu analijua jina lako. Ndiyo. Kama shemeji yangu mmoja kwaitwa Ngapulila, si maana yake nini dada yangu? Mke wangu ni nini? Ngapulila. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nilipokuwa naigiza kwa baadhi ya maigizo walikuwa naangalia ITV mambo hayo miaka ile, nilikuwa najiita Makusaro. Sasa nikajua nini Makusaro maana yake, wakitaka mawazo, mafikara, basi unakuwa mtu wa mawazo. Majina yanabeba roho mbaya, mwingine msijiite majina ya ajabu ajabu. Mwingine anaitwa Masumbuko, mwingine Shida. Ukijiita majina hayo yanabeba hivyo. Mimi najiita George, unajua maana ya George? Samahani kama kuna George. George maana yake ni nani? Mkulima. Tuendelee kwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukalime ndio utafanya vizuri. Sio kusudi unafanya biashara ambayo sio ya kwako. Unaona tu majina ya kizungu unajiita. Mwingine anajiita Fabi, Fabi Choroko, wewe jiite tu majina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwingine akafurahi mtoto wake wa kike anamwita jina lake Priska. Priska maana yake mzee. Shauri yako atakuwa olewi. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna Priska nisamee tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtaalamu wa majina, kwa hiyo sishangae. Mwingine anapenda jina lako. Sio wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio kama jina la Kikristo ni zile kila jina la jiita. Mimi naitwa Alista. Maana yake the defender and the help of people. Jina langu maana yake mlinzi na msaada kwa watu. Zaburi 121 inabeba maisha yangu. Mtoto wangu yule anaitwa Aleta, the truth, maana yake ni kweli itamweka huru. Na wa kwanza mwingine wa kiume anaitwa Aitan, the strong and the might, mwenye nguvu na uweza, mtoto wa kiume. Simpe tu mtoto jina la ajabu ajabu, atakuwa mzembe mzembe tu. Wewe unaona majina ya kizungu nampa. Haya. Haya, kuna utamuita wengine kila aisa akija unampa watoto majina yao. Sasa angalia na huyu aliyekuja, mpe tu. Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka upako wake, utaupata.
Bwana Yesu asifiwe. Kwani ni mbaya? Iko vizuri tu. Haya, na kujua jina lako nao umepata neema mbele zangu. Umepata nini? Neema, a grace of God. Kwa hiyo neema ikiwa juu yako ambayo alileta Yesu Kristo inakupa uhuru wa kushinda na kufanikiwa mahali ambapo hapawezekani. Nimezunguka na nimefahamu mataifa mengi, hakuna taifa zuri kama Tanzania. Hakuna taifa ambalo limebarikiwa kama Tanzania. Lina rasilimali nyingi na unaweza ukaishi katikati ya makabila yote na dini yote na ukafanikiwa. Ni wewe tu kutia bidii yako na kukaa na Yesu yako vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja tuendelee kidogo. Anasemaje? 13. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Bwana anasema uso wake utakwenda pamoja nawe. Mwambie jirani yako, Bwana amesema uso wake utakwenda pamoja nawe. Haleluya. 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 Sio tuone uso wa mtu mwingine mbele. Wasione uso wa mashetani wala mapepo wala wabibi wala mtu fulani. Waone uso wa nani? Kwa uso wako kuanzia leo mahali ulipo, jiangalie, mwambie uso wangu unaenda na Bwana. Hawataniona vile walivyoniona nilivyotoka nyumbani. Nikitoka tu nje ya jengo hili watamwona Bwana Yesu badala ya kuniona mimi. Waliokuwa wanakuja jioni au usiku kuchukua wakakuelimishe au kukuchezesha au kufanyia matendo mabaya, wakija wanamkuta mfalme wa wafalme na Bwana mabwana. Uso wako umebadilishwa kwa jina la Yesu. Mwaka huu ni mwaka wa kuchomoka. Mwaka huu ni mwaka wa baraka. Mwaka huu ni mwaka wa kustawi. Mwaka huu ni wa kustawishwa katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. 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 Fanya hivi, huu ni mwaka wa kupindua viti vyao vya enzi. Pindua na wewe kwa jina la Yesu. Pindua viti vyao vya enzi. Sema vya kiukoo, vya kikabila, vya kijamaa, vya kitaifa, vya kimataifa, vya kidini, vya kidhehebu. Pindua, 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 pindua na wakuu wao, pindua. Pindua kwa jina la Yesu, pindua, pindua, onyesha kupindua. Pindua na wakuu wao, pindua kwa jina la Yesu aliye hai. Wala sio babaye katika jina la Yesu aliye hai. Hawataendelea kutukalia mabwana wengine. Hawataendelea kuwakalia kwa jina la Yesu aliye hai. Alafu kaa wewe pale sema na keti pamoja na Bwana. Keti kwenye kiti haraka, sema nina keti pamoja na Bwana wa mabwana katika jina la Yesu aliye hai. Huu mwaka natoka kwa jina, nipe tano. Kwa jina la Yesu natoka na Bwana. Hey, haleluya. Hujawahi kukunja nne, kunja nne kwa jina la Yesu. Hujawahi kukunja nne, kunja nne kwa jina la Yesu. Hata ukiweza kuweka nane kama ipo weka kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Happy New Year in Jesus name. Furahia maisha mapya katika jina la Yesu aliye hai. Huu mwaka ni mwaka wa ushindi. Huu mwaka ni mwaka wa kumiliki. Huu ni mwaka wa kutawala. Huu ni mwaka wa kuchanua. Magonjwa yote bye bye. Madhaifu yote bye bye. Kila udhaifu bye bye. Waambie bye bye, toka. Yes. Hey, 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 hey. Haleluya. Waambie huu mwili sio mahali pako tena shetani. Hapa sio mahali pa kufanyia majaribio. Hapa sio makao yako. Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mimi nilikufa, anayeishi ndani yangu sasa ni nani? Ni Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninapokea kwa jina la Yesu aliye hai. Kama kuna mtu alisema, kama mume wako alisema amekuacha mwaka jana, mwaka huu atakutafuta alafu atakuja namna hii. Mama nani nimekoma mwenzio ninarudi. Mama mwenzio nimekoma ninarudi. Nimezunguka kote, wewe ndio kila kitu changu. Na unampokea na kumfuta majasho kwa jina la Yesu aliye hai. Hey, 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 hey. Haya. Na watoto wanawapokea baba zao. Baba anarudi, baba njoo, baba pole na safari. Haleluya. Oh, baba ongera na safari.
Na wako wanaume walioachwa na wake zao mwaka huu, wake zao watarudi wakitambaa wakisema tunarudi mpenzi, narudi mpenzi, narudi HB wangu, watasema narudi, watasema narudi. Na wewe unampokea unamsema la azizi, karibu mahariba wangu rudi, barafu wangu wa moyo rudi, wa pole na safari, haleluya, mimi ni wako tu, mfupa katika mfupa na nyama katika nyama. Haleluya, amen, amen, haleluya. Alafu anaanza kukuangalia. Kumbe uko unahangaika na vinyago tu na masanamu, kumbe wewe ndio wangu. Ndio wako. Tena sikio ukamwandalia chakula kile ambacho alikuwa anakipenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So rudi kwa malaya zako. Umefeli hapo mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Binti yangu akauliza eti mlivyo hapa baba na mama mlisema kifo kitawatenganisha. Mama akasema, ndio tulivyofundishwa. Mimi nikamwambiaje? Kifo hakitatutenganisha. Sisi tunakwenda mbinguni pamoja na kwa jina la Yesu. Haleluya. Ila kule mbinguni hatuitani mke na mume, na dada umekuja, kaka habari za huko. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kule hakuna hisia za mapenzi, zinaishiaga hapa duniani tu. Alitupa Mungu tufanye hapa hapa, tumalizie hapa hapa, kule hakuna. Tutachoshana tu kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliuliza, huyu aliolewa na wanaume 7, ndugu 7 wote walikufa. Kule akaenda mbinguni atakuwa mke wa nani? Yesu akamwambia hujui unachosema, mbinguni wote tunakuwa kama malaika, hakuna kuoa wala kuolewa. Shughuli iko hapa hapa. Amen. Kuna mtumishi mmoja mkubwa, mchungaji, yeye akajifanya yuko busy na huduma kila siku. Mke wake mwisho akasema, hii sasa wewe umenioa mimi mhudumu. Yesu akamtokea akamwambia, wewe nataka unitumikie 100% na ndoa yako 100%. Weka ratiba zako vizuri. Amen. Amen. Sisi niko kwenye maombi. Niko kwenye maombi. Huyu ametoka babake na mamake anakuja kwenye maombi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, najua mimi nisema watu wazima. Haleluya. Wakati wa madhabahu ya nyumbani ifanywe kazi kama inavyostahili. Haleluya. Unaanza kufanya maombi, tunaje kwenda kwenye madhabahu ya Bwana. Alafu usiruhusu kila mtu aingie kwenye chumba chako. Mimi watoto wangu mwisho walipokuwa na miaka 3 naambia, ukija huko mpaka nikuite. Chumba chetu na mke wangu, master bedroom, sio kila mtoto aingie. Kuanzia miaka 3 rudi namtengenezea tenga lake akae huko nje. Usijidanganye, mimi na miaka 2 nakumbuka karibu vitu vyote nilikuwa nafanya. Sasa fikiria hawa sasa hivi, je, hawa ndio hatari kuliko maelezo. Mtoto mmoja alikuwa mama mmoja amemwachia mtoto wake, mtoto wangu halali bila kumwachia smartphone. Mtoto wa miaka mingapi? Miwili, namwachia anaangalia katuni. Nikamwambia sasa kafanya utafiti vizuri hizo katuni unazoziangalia. Kwenda kuangalia Sterling anaishi kwenye kaburi. Umeelewa? Mnazijua wenyewe, mimi sijui katuni zenu hizo. Kuna katuni yule mhusika mkuu anaishi kwenye kaburi. Kwa hiyo unategemea ni mtoto wa miaka 2 baada ya miaka akifikisha miaka 15 hivi au ngapi anakuwa nani? Chawi tu. Ulikuwa wenyewe watu wanajua sasa kucheka, wanajua ni nani hiyo, wanaiangaliaga. Wanazijua hizo, hata hizo kina Tom na Jerry kuna zingine. Hata hizo Spider-Man, simwangalie Spider-Man, ni pepo. Buibui. Batman ni mapepo. Ni hamjui tu, ni mapepo. Mapepo kabisa. Omba Mungu akuoneshe vitu vinavyofanyika kule ndani. Sisi tulikuwa huko tumetoka kwa neema ya Mungu jamani, tumekataa madolari. Bwana Yesu asifiwe. Ni ushetani mtupu, majini, mabweka ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema nimekataa madhabahu za kigeni, nimekataa miungu yao ya kiukoo, ya kikabila, ya kijamaa, ya kitaifa, kwa jina la Yesu Kristo, ya kimataifa, kupitia vyakula, kupitia vinywaji, kupitia falme zao za 555, za 666, za 777, za 888, za 999, za 333, za 111. Kila falme hata kama sijaitaja, natoka huko kwa jina la Yesu. Nyanyuka sema natoka. Natoka kwa jina la Yesu aliye hai, natoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwaka huu unaenda kubarikiwa. Mwaka huu nimekwisha kubarikiwa. Mwaka huu unaenda kumiliki. Taja unachotaka Mungu afanye mwaka huu kwenye maisha yako. Mwambie unataka. Pale unakokaa kama hapatoshi, mwambie Bwana atanue. Kama unataka kuweka mifugo, mwambie Bwana akupe mifugo. No matter the age that you are, haijalishi una umri gani leo, Bwana afanye. Ninaona hapa wafanyabiashara wa kimataifa mpaka nje ya nchi. Bwana akupe ufanyabiashara wa kimataifa. Utakuwa na maisha ya kufanya biashara kwenda China.
Nenda Uingereza, nenda Marekani, fanya biashara, wekeza hata katika mataifa ya kigeni. Inawezekana, ziko rasilimali, viko vyanzo vya mapato, viko vyanzo vingi Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu onekana katika ukuu wako na uweza. Tunabadilisha anga la Vikawe kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mwambie pale ulipochora mstari kwamba hapa hutavuka, vuka. Mwambie ninavuka hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninavuka.